Sisi MCL tutaendelea kumwombea kwa Mungu ili anusuru uhai wake. Bado tuna imani kwamba Azory atapatikana akiwa mzima na mwenye afya njema, na ndio maana leo mtaona wafanyakazi wengi wamevaa nguo nyeupe ikiwa ni ishara ya matumaini hayo. Tunaendelea kuviomba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na serikali kwa ujumla watusaidie kupata jawabu la kitendawili hiki, kwani wao ndio wenye dhamana ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Tunarudia kusema kama kuna kosa lolote alilotenda, basi afikishwe kwenye vyombo vya sheria ili haki ipate kutendeka huko. Tano, mke wa Azory yani Bi Anna Pinoni. Wakati Azory anatekwa, Bi Anna Pinoni ambaye ni mke wake alikuwa mjamzito, pia akiwa na mtoto mdogo wa miaka 6. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba mnamo tarehe 12 Februari mwaka huu Bi Anna alijifungua salama mtoto wa kike ambaye amemuita Gladness. Tunamwomba Mungu ampe Bi Anna Pinoni na watoto wake wawili moyo wa subira kuvumilia upweke, mawazo na mateso ya kutomuona mwenzi na baba ya watoto wake. MCL tumekuwa karibu na familia ya Azory kwa kipindi chote hiki, tukimtembelea mara kwa mara na kumpatia msaada wa hali na mali. Sita, msaada kwa familia ya Azory. Sisi MCL tumeamua kufanya ifuatayo ili kuwakwamua mke na watoto wa Azory. Kwanza, tutalipia gharama za mahitaji ya watoto ya shule. Pili, tutalipia huduma zao za afya kupitia bima ya afya, yani NHIF. Tatu, tutampatia pesa kumwezesha kuanzisha shughuli ya kiuchumi atakayoipenda na atakayoimudu. Na nne, tutagharimia mahitaji mengine ya chakula na kujikimu. MCL itatoa misaada hii mpaka pale Bi Anna atakapoweza kusimama mwenyewe katika kuendesha familia yake, na tukisubiri kwa matumaini kabisa kwamba mmewe Azory atarudi muda si mrefu. Ombi: tunaomba wadau, taasisi mbalimbali na watu wote wenye mapenzi mema watunge mkono kwa kumchangia Bi Anna Pinoni na watoto wake kupitia Lipa kwa Tigo namba 173333. Nitarudia. Tunaomba wadau, taasisi mbalimbali na wote wenye mapenzi mema watunge mkono kwa kumchangia Bi Anna Pinoni na watoto wake kupitia Lipa kwa Tigo Pesa namba 173333, na hii inaitwa pia Merchant Payment Number. Pesa hii itaratibiwa na MCL na itamfikia muhusika kwa wakati, kwa ukamilifu na kwa uwazi. Kwa maelezo zaidi tunaomba upige namba jumlisha 255 22 551 4222. Nitarudia. Kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga namba ifuatayo: jumlisha 255 22 55 14222.